Wa wanawake, kwani kulingana na katiba mpya ndiyo iliweza kuwapatia fursa ama iliweza kumpa fursa mwanamke wa kwanza kuingia katika bunge la kitaifa. Kwa mfano, tangu kujipatia uhuru mwaka 2013 ndio mwanamke wa kwanza aliweza kuchaguliwa na kuingia katika bunge la kitaifa, na pia tangu kujipatia uhuru mwanamke wa kwanza aliweza kuchaguliwa mwaka 2013 kuwa mwakilishi wadi katika eneo hili. Na katika uchaguzi wa mwaka huu pia ni mwanamke mmoja ambaye amesimama kung'ang'ana na wanaume hapa katika eneo bunge la Kapenguria. Hivyo basi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wanawake bado wako nyuma katika masuala ya uongozi na pia inapaswa kupatiwa kipaumbele. Lakini hapa niko na wageni wangu, ningependa tu kuwauliza swali mbili. Je, wana matarajio gani katika viongozi ambao wamesimama, viongozi wa kike? Na swali la pili, je, mila na tamaduni zinaathiri vipi uongozi wa mwanamke katika eneo hili? Hebu tuambie, mna matarajio gani katika viongozi wa kike ambao wanawania viti mbalimbali?
Asante, mi naitwa Evelyn Prech kutoka hapa West Pokot County. Matarajio yetu kama wamama ama matarajio yangu mimi kama mtoto wa kike kwa wamama ambao watachaguliwa katika hizi viti ni kwamba waweze ku hold the government accountable. Kuna mambo mengi ambayo yamehaidiwa, mfano kama ile kupinga maneno ya ukeketaji Anti-FGM Act 2016 mpaka wa leo, ama ile kumaliza ukeketaji by 2022. Kuna maneno mingi ambayo yamehaidiwa na serikali ama na viongozi ama kwa hizi policies, lakini hakuna ambaye anaweza fuatilia kuona kwamba imekuwa implemented. Alafu kitu ingine ambayo tungeomba ya kwamba wafuatilie hata kama hii maneno yanafika mashinani, kwamba mtoto wa kike ambaye ako kwenye jamii anaweza kusema ya kwamba anapata representation. Na kitu ingine ambayo ningependa kwamba hawa wakae kama ni viongozi wetu ambaye tumewachagua, wa represent huyo mtoto wa kike katika mashinani ama kwenye indigenous communities, aweze kukaa kwa hiyo kiti akihakikisha kwamba maslahi ya jamii iko imewekwa kipaumbele.
Okay. Je, mila na tamaduni zinaathiri vipi uongozi wa kike katika eneo hili?
Katika West Pokot ama community yetu ya Kipokot, naweza sema ya kwamba mila imeweka mwanamke hana sauti, haruhusiwi kwanza kukua kwenye uongozi wowote ama kuweza kusimama kwa mkutano ama kueleza hata maneno ambayo yanarepresent ama yanasemwa na community. Lakini tungeomba ya kwamba wazee ama wanaume mtujaribu mwaka huu ama wakati huu mtupe hiyo nafasi. Mama akipewa hiyo nafasi anaweza kuwakilisha kwa ile mambo ambayo yanatukumba na shida ambazo tunasema ya kwamba tunaomba equality. Haiwezi wezekana mama asipopewa hiyo nafasi, kwa sababu ni sisi ambao tumesuffer for so many years, for so long. Sisi tunasikia uchungu kwa sababu sisi ndio tunavaa hiyo kiatu. Kwa hivyo tupewe hiyo nafasi bila kukandamizwa mama, bila kushurutishwa kwa njia yoyote, na hakika mtapata ma fruits mzuri ambayo itasaidia jamii.
Asante. Peris, je, wamesema mila na tamaduni pia inawazuia kuingia katika uongozi. Je, wafanyaje ndiposa waweze kuondolea mbali mila na tamaduni hizo?
Ya kwanza ni kufunza community kuelewa kwamba mila na tamaduni haziwezi tupeleka mbali. Tujaribu pia kupatia wanawake hizi positions, kwa sababu example mzuri ni kwamba kama mama anaweza lisha familia yake, of course haiwezi shindwa kulisha nchi nzima. So hiyo mila na desturi imepitwa na wakati, na tujaribu kuleta ile uongozi tofauti kama yenye tumekuwa tunatarajia kabla, because hata mi personally naamini kwamba women can paint the future.
Wewe uko na matarajio gani na kiongozi wa kike ambaye atachaguliwa?
Niko na matarajio makubwa sana. Kwanza nimefurahi hapa West Pokot County wanawake wengi wamejitokeza, wanagombea katika different positions unlike 2017. Hiyo pia inatupea roho kwamba wanawake pia wameweza kujigundua na jamii pia wameweza kukubali ama kuembrace ile leadership ya wanawake. So natarajia kwamba wanawake wengi watakuwa elected and not just nominated, so that at least tuweze kupata ama kupata zile haki zetu na pia tupate utetezi kama wanawake katika bunge na jamii nzima.
Swali langu la mwisho, kuna sheria ambayo mwenzako amezungumzia, mmepitiza ya kumlinda mwanamke. Je, wanawake wakikuwa wengi katika uongozi ama katika bunge la kitaifa, hilo litafikiwa kwa urahisi?
Naam, hilo litafikiwa kwa urahisi, though pia kuna zile steps tunajua hatuwezi tarajia ikuwe hivyo mara moja, lakini with time pia, but kwa hii 20 hizi elections zenye zinakuja tunatarajia wafike half of the number, so that at least Tuweze kuyatimiza yale tumeiweka kipaumbele.
Asante.
Naam.
Hawa ni baadhi ya kina mama ambao wako katika kaunti ya Pokot Magharibi ambao wanasema kwamba licha ya kutetea haki za wanawake hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, na pia kuna zile sheria ambazo zimepitizwa, wao kama watetezi wa haki za wanawake, hadi kufikia sasa inakuwa vigumu kupitiza sheria hizo kutokana na idadi ndogo ya wanawake katika bunge la kitaifa. Hivyo basi pana haja kwa wanawake kusimama kwa wingi ndiposa masuala ya wanawake yaweze kuangaziwa katika eneo hili. Labda Mashirima na Mwanahamisi hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, mimi pia huhudhuria baadhi ya sherehe na wanawake wanasemanga huwa wanaambiwa hapa ndio yenyu inafika, wanaume wanapaswa kukaa pande ule mwingine. Bado mila na tamaduni zinaathiri uongozi wa wanawake katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Makueni kwake Michael Mutinda.
Asante Collins Shitiabai kutoka Pokot. Nimeweza kupata kwa njia mufti kabisa hapa kaunti ya Makueni. Niko katika eneo bunge la Mbooni mjini Tawa. Tukitaka pia tuzungumze na wakazi wa eneo hili tuweze kujua nao wanasema nini kuhusiana ama wana matarajio yapi kwa uongozi ama wale viongozi wa kike watakaopata nafasi za uongozi ama wale ambao pia wanawania nyadhifa mbalimbali. Tuanze moja kwa moja, karibia tu, utaanza na jina hapa. Wewe ni mwanaume, labda uko na matarajio gani kwa viongozi wa kike ambao wanawania nyadhifa mbalimbali na wale ambao watapata uongozi?
Sawa, asante, asante kabisa. Mwanzo kwa kunipea hii fursa ya kuweza kuongea moja kwa moja katika hii stesheni ya Citizen TV. Kwa majina ni Meshak Moshendrak, nimetoka eneo bunge ya Mbooni, kutoka Tulimani Ward, Mavindu location. Tumekaa tukiangalia uongozi wa wamama na kweli kupitia kwa huo uongozi tunaona kuna mabadiliko mengi sana. Ni kwa sababu nataka kupeana mfano na ule uongozi wa mama uliye hapa Mbooni. Mwanzo DCC wetu hapa Mbooni sub county ni mama. Huduma zile tunazozipata tukienda kwenye ile ofisi ni tofauti sana na zile huduma tulizokuwa tukipata. Kwa hiyo uongozi wa mama kwa kweli utaweza kubadilisha nchi yetu. Nipeane mfano mwingine. Kiongozi yule tunaye mbunge wa eneo hili ya Mbooni, wakati tulishuhudia wakati ule alikuwa anaitisha ama anaomba kura ndiposa aweze kuwa kiongozi wa eneo hili la Mbooni, alimuuzisha mke wake ambaye tunamjua sana, na kwa kila zoezi wanaandamana na akaweza kumpea aweze kuwashughulikia wamama. Na kutoka kabla hajaingia tulikuwa wamama walikuwa wamepewa shilingi milioni 8 tu katika kipindi cha miaka 10, lakini sasa katika kipindi hiki cha miaka 4 sasa tunaelekea watano, tumeweza kushuhudia kupitia kwa kumshirikisha mke wake, wamama sasa hivi wa Mbooni wana furaha sana kwa sababu tayari wamepata milioni 200.
Labda asante, tusikie kutoka sauti ya wanawake wenyewe. Ujambo mama, labda maoni yako ni yapi kuhusiana na una matarajio gani kwa uongozi wa wanawake?
Jambo. Asante kwa nashukuru. Kwa majina ni Zipora Musyoki kutoka Mbooni Tower Market. Nashukuru kwa fursa hii. Mimi kama mama nafurahia uongozi wa wamama. Hakika mama akiwa mahali katika jamii ni mama wa kutegemewa. Mama ni mwalimu, mama ni daktari, mama ni kiongozi. Amezaliwa hivyo naturally, ni kiongozi. Na mahali kuna mama lazima mambo yakuwe mazuri. Analinda watoto, anapenda amani, anapenda kuunganisha. Lazima kuweko na suluhisho mahala kuna mama. Mama pale nyumbani lazima kupatikana mama, hakika utaona mabadiliko. Boma inayo mama inaonekana imesimama. Na hakika mama akiwa katika uongozi, lazima mama ataangalia maslahi ya kila mtu, ataangalia maslahi ya wanaume, wanawake, watoto, kila maeneo yote mama atashughulika. Hakika kuna mambo mengi tumefaidika kwa uongozi wa mama. Kama hii Linda Mama imefaidisha wamama wengi. Kujifungua hospitalini tumeshuhudia ile zero ya Mama Lucy.
Mungu ailaze roho yake pema peponi. Tunashukuru kabisa, uongozi wa wamama unasaidia kabisa, tumeona faida.
Labda kwako mama, kaunti ya Makueni kuna visa vya watoto kubakwa. Labda wale viongozi ambao wanawania nyadhifa mbalimbali, tumeona pia magavana ambao wanawania ugavana wameteua madepute wanawake, wataweza kusaidia hilo kutatua swala kama hilo?
Asante sana kwa sababu nimepata hii fursa ya kuongea Citizen TV. Kama mimi mama, ningependa kusema hivi ya kwamba wamama wanakuwa wamama ni viongozi kwa jumla, wao ni viongozi wanaongoza, na hata manyumbani wanaongoza. Na ningependa kusema hivi, mama akisimama akiongoza, akiwa kiongozi, anaweza akatetea watoto, anaweza akaongoza vizuri katika nyumba, anaweza akaongoza vizuri popote pale, na anaweza kama sisi wamama akasimama nasi kututetea kwa vyovyote vile, ili tukaweza tukapata vitu zile tunaweza tunatarajia kutoka kwa uongozi. Kwa hivyo najua mama akisimama kuongoza sisi kama sisi wamama atatutetea sana.
Wa mwisho hapa mama, una matarajio gani kwa viongozi wa kike? Nitakushikia tu.
Wacha nishukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ya kuongea kwa Citizen TV nikiwa na msimamo mzuri. Mimi kama mama, ni mama ameoleka, niko na mboma, niko na mzee, niko na watoto, na mimi nikiongea naongea nikiwa na ushujaa, nikijua zile matatizo wa mama hupata kwa mboma. Sana sana sisi, mimi kama mama ndio niko na wakati mwingi wa kukaa na mboma yangu, kukaa na watoto wangu. Kwa hivyo tukipata kiongozi mwanamke atakuwa na ushujaa wa kutetea mboma yetu, atakuwa anatetea watoto wetu, atakuwa hata mashuleni watoto wakikataa shule, wamama ndio wanaongeanga kirahisi na watoto wanasikia. Kwa hivyo tukipata kiongozi wa mwanamke atakuwa ametushikilia sana kwa upande wa watoto. Hata vile vitu zinaenda zikienda juu, mama ataweza kututetea. Wakati kama huu vitu vile zimeenda juu, tunaona wamama vile wanaumia, wamama watoto wanalala njaa, wengine hata wanatoroka manyumbani, wengine wanapata mimba za haraka kwa sababu ya kukosa masomo. Kwa hivyo tukipata kiongozi mwanamke tutakuwa na ushujaa sana na tutakuwa na mtu mwenye ambaye anaweza tetea mboma zetu.
Naam, asante. Umeweza kusikia, hiyo ni sauti ya wakazi wa eneo hili wa Lambooni, kaunti ya Makueni, ambapo wanasema kwamba mwanamke ni kiongozi kwa kuzaliwa. Yeye wamesema by nature, wamezaliwa wakiwa wa viongozi na wanaweza kutatua matatizo mengi ambayo yanakabili taifa hili. Kwa hivyo mimi sitaongeza lolote, umeweza kusikia mwenyewe. Mimi wacha niondoke hapa kaunti ya Makueni nikupeperusha hadi kaunti ya Garissa kwake Faisal, ambaye ataweza pia kukupa sauti ya wakazi wa Garissa na wanavyosema kule. Mimi ni Michael Mutinda, kwako Faisal.
Shukran sana Michael Mutinda kule Makueni. Basi katika kaunti ya Garissa, changamoto si haba kwa mwanamke wa kike kujiunga na uongozi, manake wana changamoto si haba ambayo inafungamana na mila tamaduni ambao ipo katika eneo hili la kaskazini mashariki, ambapo wanawake wanaonekana kuwa hawawezi shikilia wadhifa ya uongozi, maana wazee ndio wao wanatawaza viongozi na wengi wao wanaonekana kutawaza viongozi wa wanaume kuwania wadhifa tofauti tofauti katika eneo nzima la kaskazini mashariki. Na changamoto hiyo labda mheshimiwa mtarajiwa wa Lafey Madam Amran Wardere anazielewa zaidi. Nitaweza kuzungumza tu na diwani maalum Madam Fatuma aweze kutueleza tu ni nini hasa inatarajiwa, watu wanatarajia kutoka kiongozi wa kike na labda changamoto wanayopitia katika eneo nzima la kaskazini mashariki.
Kwanza kabisa nataka kuwasalimia wenzangu huko Citizen TV. Kwa kweli changamoto zile tuko nazo kama wanawake eneo ya kaskazini mashariki, ya kwanza ni tamaduni na mila. Tamaduni, nikisema tamaduni inamaanisha ya kuwa watu wetu wanaamini wanawake wanatakiwa wakuwe jikoni, wanawake wanatakiwa wazae na walee. Lakini kuna kitu moja hawajui, sisi kama viumbe wanawake tumeumbwa na tuko na vipaji mingi sana.
Kwa sababu saa hizi mimi ni diwani na ninafanya kazi na watu wengi sana, ninafanya kazi na wanawake, wasichana, na bado niko na boma yangu, niko na watoto wangu, niko na watoto nawalea na nawasomesha, na tuna balance hizo vitu zote. Ni kwa sababu hiyo ni kipaji tumepewa na Mwenyezi Mungu. Upande wa tamaduni saa hizi inaanza kupungua kwa sababu baada ya sisi kuingia katika hizi wadhifa za siasa, wazee wameanza kuelewa kweli wanawake wanaweza, kwa sababu mwanamke akipewa cheo, akipewa kazi, anaifanya vile ilivyo. Nikisema ya kwamba wanawake, kwanza kabisa sisi si waongo, na kiongozi kama si muongo anaweza saidia watu wake, na anaweza jua shida ya watu, na anaweza kuwa na ile subra ya kusikiliza shida za watu. So nasema nikiwa sisifu sana wanawake, kwa sababu saa zingine sisi wanawake wenyewe kwa wenyewe ndo tunakuaga adui. Mwanamke anakuwa adui ya mwanamke mwenzake. Otherwise kama hatungekuwa na hiyo wivu kidogo, najua Kenya tungeongoza, tungekuwa president, tungekuwa ma MPs, ma governors and everything. Sisi wanawake tukiwa hatuna hiyo uongo mwingi, tunahudumia watu kwa usawa. Na tunahudumia watu tukiwa tunajua uchungu wa mzazi, uchungu wa kulelea. So kwa jumla ningesema apart from hiyo utamaduni na hii wazee kusema mwanaume fulani ndio anaweza kuwa kiongozi, bado sisi tunaweza ongoza na tumeanza kutoka katika hiyo giza ya tamaduni.
Labda wazee ambao wanatawaza, tumeona msimu huu wa siasa wazee wanatawaza sana viongozi wa kiume kuliko viongozi wa kike, ambapo tuliona wanawake wengi wameweza kujitosa hata labda kusimama katika eneo bunge. Ungewasihi vipi wazee wao, labda uongozi wa wanawake uonekane katika eneo nzima la kaskazini mashariki?
Ningesihi wazee waache ubaguzi, wajue ya kwamba sisi kama wanawake bado tunaweza fanya ile kazi mwanaume anafanya, na tunaweza fanya zaidi ya ile wanaume wanafanya, kwa sababu sisi tuko kwa boma na tunajua shida za wanawake na tunajua shida za watoto kuliko hao wanaume. Ile kitu ingine ambaye ni changamoto kwa wanawake ni finances. Saa zingine unajua wanaume walikuwa wamejiweka sana kwa jukwaa ya biashara na wako na hiyo pesa. Na saa zingine wazee wenyewe wanakuambia fundraising, wacha tufanyie mwanaume, hapana mwanamke. Na hiyo ni kwa sababu hawaamini. Hiyo ni ukosefu tu wa uaminifu ya kwamba hawaamini wanawake wanaweza. But of late, baada ya sisi kuchagua Madam Sofia kama mjumbe wa Ijara, na baada ya kuona Madam Sofia angeweza kufanya nini, kwa sababu Madam Sofia ni mtu kila mara alikuwa anaenda mpaka kwa kiwanja. Saa hizi wazee wameanza kuelewa na wameanza kujua kweli wanawake wanaweza. Ni hiyo tamaduni tu ndio changamoto yetu sisi kama wanawake huku North Eastern. Hiyo utamaduni ikimalizwa, tutakuwa na usawa na kufanya kazi kama wanaume Garissa na kaunti yote.
Shukran, shukran sana.
Thank you.
Basi Mashirima na Mwanamisi, ni kwamba ni hali ni hivyo tu katika eneo nzima la kaskazini mashariki. Wanasema tamaduni ambayo imekuwa ni changamoto hivi sasa inaweza kudidimia na uongozi wa wanawake inazidi kuonekana katika eneo nzima la kaskazini. Maanake mwaka nikurudisha nyuma ni mwaka 2017 mwanamke wa kwanza kwa kuchaguliwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru imekuwa ni Madam Safia, mbunge wa Ijara, ambapo sasa pia anawania mara ya pili uongozini. Na wanasema ni wanawake tu kujitokeza na wawe wajasiri. Wanasema nia zikiwa pamoja, kilicho mbali huja. Wawe wameshikana na wawe wanaeneza kauli moja kwa wanawake wanaweza kuwa viongozi katika eneo nzima la kaskazini mashariki. Kutoka kwangu hapa sina la ziada, nitaweza.